Na ukifika unasoma, yaani kuwa wa rohoni.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
So sura ngapi?
Ya 20.
20:20.
Sura ya pili mstari wa 20.
Sawa, ehe.
Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Asante. Ndio alikuwa anasoma hapo. Yeye wewe ulisoma nini?
Nilisoma mstari wa 19 huo 20.
Ulikuwa hujamaliza maana yake. Ndio nilikuwa nataka hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu funika macho yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko hapa. Roho Mtakatifu uko hapa. Mungu, malaika, makerubi na maserafi wako hapa. Bwana umetufanya kuwa salama. Asante kwa sababu usimamizi wa kimbingu uko hapa. Na lile Bwana alikusudia kwa watoto wako linaenda kutimia sasa. Na shetani amepoteza kwa kiwango cha kufilisika. Asante Roho Mtakatifu ambaye unatuelekeza na kutuongoza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anawaandikia Waefeso, anawapa habari ama anawathibitishia kwamba mlipompokea Yesu mlijengwa juu ya msingi. Na msingi huu wanasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume, manabii na Yesu Kristo akiwa nini? Unaweza kumalizia akiwa nini?
Naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Asante. Naomba uwe kanisani. Ninapouliza rudia kwa pamoja, sio msomaji. Haleluya. Yaani uwe active. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mimi naelewa katika ulimwengu wa roho na mashambulizi yalivyo. Kuna watu akimezeshwa kitu hawezi kufungua kinywa. Akifungua anavunja agano na ibada itachangamka. Haleluya. Kwa kuna wakati tunawaambia vitu mtamke, tupo rohoni, tuna maana, tunavunja maagano kwamba nikifumba kinywa nafunga ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nione kinywa kisichosema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Tuko vizuri. Amen. Hey. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe, sio jiwe tu, jiwe kuu la pembeni. Maana yake Yesu Kristo ndiye anayenyosha huduma zote. Haleluya. Tafasiri yake ni kwamba huu ujenzi usipohusisha jiwe kuu la pembeni, huo ujenzi sio halali. Amen. Huduma unayosikia ni ya kinabii, ya kitume ambayo inamnyima Yesu utukufu, huduma hiyo sio halali. Maana pasipo jiwe kuu la pembeni, hapo hakuna Kristo. Kuna Makristo. Na hiyo maana Makristo, somo utaelewa. Haleluya. Ngoja nikupitishe darasani. Nini maana ya kujengwa juu ya mitume, manabii na Yesu Kristo kama jiwe la pembeni? Haleluya. Moja. Na tunajengajwe? Tunajengwa vipi? Mtu anawezaje kujengwa juu ya msingi wa mitume, msingi wa manabii na Yesu Kristo akiwa juu ya pembeni? Namna ya kujengeka. Namba moja sasa, tunajengwa kwa mafundisho. Paulo anaposema mmejengwa juu ya msingi, maana yake mmejengwa kwenye fundisho litokanalo na mitume, litokanalo na manabii, lakini pia litokanalo na Yesu mwenyewe. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu mwingine usijengeke kwenye msingi mwingine ikiwa wewe unao safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo umejengwa hapo. Namba mbili ni ushuhuda wa kweli kuhusu mitume na manabii. Tumejengwa Kupitia ushuhuda wa kweli ambao tumeupata kutoka kwa mitume na manabii na Yesu mwenyewe. Tunajengwa hapo. Tunajengwa hapo. Eneo la pili la kujengwa. Yanielewa tu zaidi. Jumapili tulikuwa na uwekezaji. Haleluya. Baadaye tulielewana. Tulipoanza kama tuelewana, lakini baadaye tukaelewana. Haleluya. Eneo la tatu. Unawezaje kujengwa juu ya msingi wa mitume, manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni? Ni ufufuo ambao Mungu aliutoa kwa mitume na manabii. Kwenye mabano, ufufuo huu ni ahadi ya kweli ambayo Yesu mwenyewe alikuja kuizindua akafufuka, yu hai leo. Haleluya. Tunajengwa hapo. Ndio maana mtu asiyeamini kwa habari ya ufufuo, huyo hana safari ya mbinguni. Kama uamini kwamba watakatifu wanaolala katika mauti ipo siku watainuka na kumlaki Bwana Yesu na kuishi maisha ya milele ya baraka, na watenda dhambi kwamba watahukumiwa, wewe huna safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, maana yake manabii na mitume walipewa mamlaka ya kufundisha Injili na kuweka mafundisho ya kanisa ili kuweza kujenga kazi ya Mungu, ili kuwajenga Wakristo. Haleluya. Ili uweze kujengeka, namba moja, elewana tu. Namba moja, kukubali mafundisho ya mitume yaliyomo katika Agano Jipya. Nasema Agano Jipya kwa sababu hatuna mtume Agano la Kale. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ili ujengwe katika msingi ulio imara, kukubali mafundisho ya mitume yaliyojengwa yaliyomo katika Agano Jipya. Mbili, kudumu katika mafundisho yao. Udumu katika fundisho, utakuwa unajengwa. Utakuwa unajengwa. Tatu, kuishi maisha yanayolingana na Injili. Hebu tuende tusome maandiko hapa. Kuishi maisha yanayolingana na Injili. Matendo ya Mitume sura ya 2 42.
Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 42, maandiko yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Walidumu katika fundisho la nini? La mitume.
na katika ushirika na katika kuumega mkate
Na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali.
na katika kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ujengeke lazima udumu katika fundisho la kitume. Haleluya. Haleluya. Soma tena waraka wa pili wa Timotheo 3:16 17 kuendelea kidogo hapo.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu kosa lao. Bwana Yesu asifiwe. Tunajengwa juu ya andiko, juu ya neno, na tunakuwa katika msingi imara. Kujengwa juu ya msingi wa manabii maana yake ni nini? Kwa nini tujengwe juu yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujengwe sasa? Unaiona faida sasa? Jambo la kwanza, kuamini unabii uliotimia katika Kristo na ule ambao unaendelea kutimia na ule ambao utatimia. Kujengwa katika msingi wa kitume ama wa kinabii ni kuamini unabii ulio katika Kristo, uliotimia katika Kristo, na ule ambao unaendelea kutimia na ule ambao utakuja kutimia. Yesu alitabiriwa kabla, si ndio? Manabii walitabiri habari za ujio wa Yesu. Yesu akaja akazaliwa akatokea baada ya miaka mingi. Na Yesu naye akatabiri tena mambo yanayokuja. Kwa hiyo tunaanza na manabii Waliotabiri akina Isaya, tunajengwa pale. Haleluya. Alafu tunamkutana na Yesu mwenyewe anatujenga na anatutabiria tena mambo yanayokuja. Kwa lazima kuamini unabii uliotimia katika Kristo na ule ambao unaendelea kutimia na ule ambao utakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba kuna mambo unaamini kwamba kuna mambo hayajatimia, si ndio? Yatakuja kutimia. Kwa hiyo unapokaa katika hiyo imani unakuwa umejengwa katika msingi ulio imara. Haleluya. Lakini namba mbili, kujifunza maandiko ya agano, kuelewa tabia na makusudi ya Mungu kupitia manabii. Kwa namba mbili, kujifunza maandiko ya agano la kale ili kuelewa tabia na makusudi ya Mungu kupitia manabii. Hapo tunajengwa. Luka 24:27.
Luka 24:27 inasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Soma na waraka wa pili wa Petro 1:19 hadi 21. Waraka wa pili wa Petro 1:19 hadi 21.
Maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Neno la unabii lililo imara zaidi, ndio,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatapo kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina. Manabii walinena unabii uliotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa lazima tujengwe katika hilo fundisho. Bila Kristo, msingi wa mitume na manabii hauna maana. Haleluya. Msingi wa Kristo, msingi wa Kristo. Tulikuwa tunaangalia makundi matatu kama umeelewa. Tulikuwa tunaangalia manabii na mitume, tunaangalia kwa upande wa Yesu Kristo, tuna msingi umekaeje? Msingi kupitia Yesu ameweka katika mazingira ya namba moja, kutubu na kumwamini Yesu. Kwa manabii tulisikia habari ambazo Mungu alisema zitakuja kutokea na ambazo zitatokea baadaye, si ndio? Lakini kwa Yesu tunasikia kwa habari ya toba. Anazungumza kwa habari ya toba. Kwa hiyo kwa habari ya mambo ya kale yatusaidie kufahamu wapi tumetoka na Mungu amesema nini. Lakini anapokuja Yesu kusimama kama jiwe kuu la pembeni, anatufundisha kwa habari ya kumwamini yeye. Maana yake kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Mbili, kumtii kama Bwana wa maisha yetu. Na tatu, kuishi ndani yake kila siku. Ni kuishi ndani ya Yesu kila siku. Haleluya. Nne, kuruhusu tabia ya Kristo ionekane katika maisha yako. Utakuwa unajengwa kwenye msingi huu ulio imara. Bwana asifiwe. Watu wasiojengwa katika huu msingi hawawezi kuwa imara. Waraka wa kwanza wa Korinto 3:11. Kama haupo kwenye msingi huu, haupo salama. Wakorinto, yes.
Wakorinto wa kwanza 3:11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka
Na. Hakuna msingi mwingine ambao mtu anaweza kuweka
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
isipokuwa ni ule ambao umekwishwa kuweka tayari, yaani Yesu Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Mpigie makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo hakuna msingi mwingine. Msingi wetu ni Yesu Kristo. Msingi wetu hautajengwa kwa mtu, utajengwa juu ya Yesu Kristo. Yohana 15:4 hadi 5. Kuna mahali tunaenda, tunakaribia.
Yohana 15:4-5 maandiko yanasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Naam. Amen.
Mimi ni mzabibu, Ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa wito tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Maana anasema tusipokaa ndani yake na yeye tusipompa nafasi ya kukaa ndani yetu, anafananisha na tawi ambalo haliwezi kufanya chochote lisipopata ushirikiano na shina ama na mzizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yetu lazima iwe timilifu kwa kuhakikisha tunajengwa kwenye msingi ulio imara, na ni msingi wa haki na wa kweli. Amen. Lakini tukiwa nje ya hapo, adui atakupepeta tu kama ngano, atakupepeta. Yesu asifiwe. Kwa Mkristo aliyejengwa kwenye msingi huu ataonekana kwa matunda yafuatayo. Kuna dalili chache za kuonesha kwamba huyu jamaa amejengwa kwenye msingi imara. Dalili ni hizi chache. Ya kwanza, ana imani iliyothabiti isiyotikisika na mafundisho ya uongo. Unaona jamaa lina imani ambayo iko thabiti, wala imani thabiti isiyotikisika na mafundisho ya uongo. Yapo mafundisho ya uongo yametapakaa mtandaoni na huko huko na kule. Namba mbili, anadumu katika neno la Mungu. Dalili mojawapo ya kuona huyu mtu amejengwa kwenye msingi wa kweli, atapenda ibada. Katika ibada kuna neno la Mungu, na neno la Mungu ndo linampa akili, linampa ufahamu, linampa nguvu ya kushinda maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tabia nyingine ama sifa nyingine, anaishi maisha ya utakatifu na utii. Anaishi maisha ya utakatifu na utii. Kuna watu wanapambana katika utakatifu na wanapambana na kwenye utii, lakini mwisho wa siku wanafeli. Kutii ni nini sasa? Kutii inaweza kutafsiriwa kwa namna nyingi sana. Kutii ni kuacha ya kwako kufuata ya mwingine. Umeelewa? Badala wewe akusikiliza unamsikiliza yeye. Amina. Lakini kwa sababu watu wanaotii, anapambana kujieleza kwamba na mimi nina haki ya kusema, na mimi nina haki ya hivi. Utii umekosekana. Ndio maana Biblia inasema enyi wake wafanyeje wanaume? Mungu alijua wanawake mna haki zenu, lakini zinafinyiliwa. Alijua mna marupurupu yenu, lakini yanafinyiliwa. Na hapo ni mtego. Je, utatii au utadai haki? Ukidai haki unapishana na utii. Alafu Mungu anakaa pembeni anakuacha. Haki. Wewe mchungaji, hebu angalia, hata ukiangalia hapa 1 2 3. Kweli nikiangalia kibinadamu naona hivi. Lakini mimi sijaambiwa nitii. Mwanamke amwambia mtii, tii. Tii mume wako. Jamaa limeambiwa nikupende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mtihani lakini unaowezekana. Sema ni mtihani unaowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya utii na utakatifu. Ukiwa mtakatifu ukakosa utii, umepoteza. Nyingine, tabia nyingine au dalili nyingine, anatambua sauti ya Mungu kupitia maandiko. Anatambua huyu mtu aliyejengwa kwenye msingi imara, anatambua sauti ya Mungu kupitia maandiko. Yaani ukisoma neno la Mungu unajua hapa ni Mungu amesema na mimi. Haleluya. Ujumbe unakuja, unagusa maisha yako. Bahati mbaya tuna watu wanaochambua kwamba ujumbe huu itakuwa huu ni wa Flora. Huu ni wa Flora. Tunaelewa? Wewe umekuja kufanya nini sasa? Si ukauze nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta ujumbe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia huu ni wa nani? Huyu mchungaji amehubiri kuhusu kuwahi kanisani au wachelewaji. Hapa nani mchelewaji? Hebu ni nani hapa? Fulani. Umepotea njia. Umepotea njia. Haleluya.
Na wewe mchelewaji, jitahidi watu wasifikirie hivyo. Amen. Sijitahidi tu katika Bwana. Haleluya. Lakini sifa nyingine, huyu mtu ana umoja na mwili wa Kristo. Unajua mwili wa Kristo wewe? Ana umoja na mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni sisi tuliookoka. Kristo ni kichwa. Amen. Kwa hiyo ana umoja na mwili wa Kristo. Ana umoja na washirika wenzake. Ana umoja na wapendwa wenzake. Mtu wa kujitenga tenga mmoja mmoja kama mchele umegoma kuungika, usipate shida. Hajajengwa kwenye msingi ule imara. Bwana Yesu asifiwe. Ite wanawake hayumo. Ita wanaume hayumo. Ita vijana hayumo. Wewe uko wapi? Muulize uko wapi mwenzangu? Amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo uwepo, kiitwa upatikane. Hiyo ndio sifa ya Mkristo aliyejengwa kwenye msingi imara. Kila sasa sijajiunga. Kuna fomu ya kujiunga hapa. Tumesema hapa wa baba ni baba. Kuna fomu ya kujiunga. Vijana wabaki ni vijana. Amen. Jambo la saba, amina, la sita, anaendelea kukua kiroho na kuzaa matunda mema. Saba, anabaki imara katika majaribu kwa sababu msingi wake ni Kristo. Kwa hiyo kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Kristo, maana yake ni kujengwa juu ya neno la Mungu. Kujengwa juu ya mitume walivyohubiri Injili, manabii walivyotabiri, Yesu Kristo ndiye alitimiza na ndiye msingi mkuu unaoshikilia jengo la kanisa. Amina. Mkristo anayekaa katika mafundisho hayo na kumfuata Kristo kwa utii ndiye aliyejengwa juu ya msingi imara. Amen. Faida ya kujengwa juu ya msingi huu ambao ni imara. Pointi ya mwisho mwisho. Kuna faida gani sasa? Anayejengwa juu ya msingi huu hashindwi na malango ya kuzimu. Ndio hapa nikasema huyu Vincent mbona amechokoa, amechukua vitu vingine huku. Nikagundua kumbe sio Vincent, kumbe jamaa alimuomba Mungu. Haleluya. Alichukua hapo Vincent akasema huyu Roho Mtakatifu amemmegea. Mathayo 16:18.
Neno la Bwana linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Naam. Yesu anamwambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na leo tumejifunza malango ya baraka. Na mimi nakuongezea kuna malango ya kuzimu. Haleluya. Tumejifunza malango ya baraka. Yapo malango ya kuzimu ambayo kwa wale ambao wamejengwa katika msingi imara hayawezi kuwaletea madhara. Haleluya. Kwa maana nyingine, kinachofanya malango yako ya baraka yasionekane yakikupa baraka, huenda umekamatwa na malango ya giza ya kuzimu. Hivyo hivi, lango la baraka, kuna malango mengi umeyasema, kila lango usipolitendea haki, shetani analichukua, analitendea haki. Mahali ambapo itakiwa ubarikiwe, anageuze na kuwa laana. Mahali ambapo lango si la ndoa, si na nini, amesema malango mengi, amesema matano kama sikosei. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna malango pia ya kuzimu yapo tayari kuachilia mambo ya hovyo. Yapo tayari kuachilia mauvimbe yasionekana kwenye vipimo. Yapo tayari kuachilia magonjwa yasiyotibika. Malango ya kuzimu yapo tayari kuachilia mapepo na majini kuwafunga watu wasiende kwenye hatima zao. Haleluya. Ndoa nyingi zimepigwa katika hilo lango kwa sababu walisahau. Lakini kwa mchana wa leo Naenda kubomoa malango ya giza na kufungulia malango ya baraka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Sio jengo, kanisa ni wewe ambaye umemwamini Yesu. Na anasema inaonyesha kuwa Kristo ndiye mjenzi wa kweli na kanisa ni waamini. Jengwa juu yake kwa msingi wa mitume na manabii. Haleluya. Kwa malango ya kuzimu yanawakilisha nguvu zote za shetani, yanawakilisha mauti, yanawakilisha dhambi na mateso na hila za adui na mashambulizi ya ufalme wa giza. Yesu hakusema kwamba hakutakuwa na vita. Sikiliza, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, si ndio? Na wala malango ya kuzimu hayatafanyaje? Maana yake kuna mashindano yanaendelea, lakini sisi tumepewa faida ya kushinda. Sema amen. Maana yake ni tunashindaje sasa? Nimesema huwezi kushinda bila kufanyaje? Bila kushindana. Amen. Ndio maana kuna maombi ya kushindana. Ulishia kuomba maombi ya kushindana au unaomba maombi ya kupokezana? Kuna maombi ya kushindana. Wewe umezoea maombi ya kupokezana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maana yake nini? Eneo la ujenzi ameachiwa Yesu Kristo. Haleluya. Jiwe la pembeni, lugha ya jiwe ni jiwe litumika jiwe kwa sababu ujenzi wa zamani ulitumia mawe. Kwa sasa tungesema tofali iliyonyoka ina engo nne vizuri. Halafu hiyo tofali inawekwa mwanzo kwenye kona pale na pale na pale na pale, pande zote nne, ili kunyoosha kamba, ili tofali zingine zikiwekwa pale zifatishe ule mstari. Kwa hiyo huduma zote zimejengwa kwa kufuatisha huo mstari. Ukiona huduma inachepuka kwenye mstari Yesu amechora, hiyo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika ulimwengu wa roho, huko ndiko ujenzi unafanyika. Jumapili tulijifunza kuna uwekezaji Mungu aliwekeza kwenye ardhi, akawekeza kwa mtu, akagonga rosi, akawekeza kwa Yesu Kristo. Project ikatiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini leo Mungu anataka uwekezaji ambao ameweka ndani yako, anataka utiki kwa jina lake. Haleluya. Jiulize Mungu amewekeza nini kwako, au una kitu? Jiulize nini Mungu amewekeza kwako. Mungu aliwekeza kwa Adamu, lolote alilotamka linakubali. Alipotamka wewe ni simba, yule mnyama akaitwa simba mpaka leo. Unaweza kubadilisha majina ya kibiolojia kinini, mnajua wenyewe, lakini anabaki kuwa ni simba. Haleluya. Akasema huyu ni popo, atabaki kuwa popo. Vizazi vitaenda, vitarudi, vitaenda, ni popo. Adamu ametamka. Kwa sababu ndani ya Adamu Mungu aliwekeza mamlaka ya kutamka vitu vitokee. Amina. Leo hii Mungu amewekeza kwako. Ila uwekezaji wa Mungu anakuwa na mashaka, maana haoni vitu vikichipuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka aone outcomes ya uwekezaji aliofanya kwako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona kuna dalili mbaya katika mwili wako, kuna dalili mbaya katika mambo yako, maana yake tunaanza kutilia mashaka ujenzi. Tunaanza kutilia shaka msingi uliowekwa. Haleluya. Tunapoona kuna dalili ya magonjwa ambayo ni kweli unaumwa, lakini ukienda hospitalini hawayaoni, wanakupa dawa ya kutuliza maumivu. Lengo lako kuenda kutuliza maumivu, ulitaka uponyaji. Haleluya. Kiona wewe ni mzururaji tu usiye na tija, je, umeshapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasio na kazi sio wazururaji, huwa wanaenda mahali wanatega kwamba hapa huenda nikanasa. Amen. Lakini sio wazururaji.
Ukiona unatawaliwa hofu ya maisha hadi kukosa uelekeo na kuanza kuona kufa kufa, ujue umenasa mahali. Lakini leo sikuja kukutisha, iko neema ya kukunasua. Amen. Iko neema ya kukutoa hapo ulipo leo. Kuna watu wanajikatia tamaa, sio wewe. Kuna malango yameachiliwa kwako ya kujikatia tamaa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia kitu, nilikuwa nasoma mahali. Nilikuwa naangalia jinsi gani shetani anapopiga mishale kwa mtu. Naendelea kuchimba. Nilikuwa naangalia jinsi gani anapopiga na jinsi anapopanga mashambulizi. Shetani ili akupige, kwanza anaanza na vikao. Anakaa vikao namba moja. Wakishakaa vikao, na hapa kuna mkuu wa kikao. Alafu akimaliza wanapewa kitengo cha pili cha utekelezaji, cha kuwasaini sasa watu nani aenda akapige. Kuna hatua kama 6 mpaka 7. Yesu atusaidie sana. Sasa hizi hatua nazo nitakuja nikufundisha ili zikusaidie katika maombi ya kushindana, sio ya kupokezana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo ninaomba ujitafakari tu ninapomalizia. Jitafakari. Wewe umejengwa kwenye msingi imara, unao uwezo wa kushinda vita kila siku, ama unakamatwa ama unafeli mahali? Lazima ujitathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi pamoja na mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Amen.
Amen.
Mkristo aliyejengwa kwenye msingi imara huishi maisha ya ushindi siku zote. Nimesema ushindi hauji isipokuwa kwa kushindana. Amen. Amina. Usiseme tu sisi ni washindi alafu nakula maharage nyumbani. Sisi ni washindi. Ni washindi. Maandiko unayajua mpaka maandiko, lakini hutaki kuomba. Huwezi kuwa mshindi. Sasa hivi hapa kuna wanaita morning glory. Kuna maombi ya asubuhi hapa, watu wanafika saa 10, 11 wanaomba. Kama mtu anakuruhusu ingia hapa, piga maombi, tamka neno alafu nenda kule mtaani. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufanye kazi zako. Na jioni njoo ufunge hesabu hapa. Mlango upo wazi, wasiliana na mhusika, njoo tamke neno, Mungu nimehangaika, nimepata ama sijapata, naleta hesabu kwako. Yaani kama unataka umuone Mungu akikubariki, rudisha hesabu ukiwa umepiga zero hapa. Mwambie Mungu, tangu nimeamka, kwanza kumbuka, yaani unaongea just talking. Kiweza chukua kiti. Kwa Mungu, asubuhi nilikuja hapa nikajikabidhi na kazi zangu. Jioni nilikuja kurudisha hesabu. Na wewe Mungu ni mwaminifu. Wewe Mungu ni nani? Hauvuni mahali ambapo hujapanda. Unazungumza na Mungu. Mungu, mimi ni baba wa familia, narudi nyumbani, kuna watoto, kuna moja mbili tatu, lakini nilichokipata leo hiki, hakika Mungu unastahili heshima na utukufu. Hivyo Mungu atakuangaliaje? Wakati mifuko unaona kabisa umebaki na 700, bajaji yenyewe huwezi kupanda. Nawafundisha namna ya kumkamata Mungu. Haleluya. Yakobo anakutana na malaika, kama sikuachi. Unafikiri Yakobo alikuwa anacheza mieleka ya kawaida? Aliona ni mmoja, Yakobo ni mmoja watu wenye akili. Bwana asifiwe sana. Yakobo ni mmoja wa watu wenye akili ambao tumewasoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 pale. Wanaoweza kujua nyakati na majira. Umeelewa? Alipokutana na malaika akasema ni huyu huyu, moyo wake ukampa amani, huyu usimwachie. Sio Labani. Kuna watu tunawaangalia waliotuajiri akina Labani. Labani atakudanganya, atakupa mke usiyemtaka. Alipomenyana na malaika ndipo akamtamkia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa vizuri na Mungu wako, hata kazini kwako patakaa sawa. Haleluya. Naomba usimame, jiulize kuna mahali gani unaona hapako sawa. Mwambie Mungu akusaidie. Naomba usimame sasa tunapohitimisha mchana wa leo. Kuna mtu anaumwa kifua hapa katikati hapa.
Taja tu kama umeguswa jambo la kuja hapa, maana yake umeitwa.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe.
Kama unaumwa kifua, njoo hapa.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe. Mimi siwezi neno lolote bila wewe. Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe. Mimi siwezi neno lolote bila wewe.
Jina la Yesu.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe.
Kwa jina la Yesu. Achia kifua chako, achia moyo wako kuanzia sasa. Uponyaji na mfumo wa sauti ukae sawa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachia uzima na amani kuanzia sasa. Yote yakuache, yakuache. Fimbo uliopiga kwa makosa ninaivunja kutoka mwilini, na kuiachia uzima na amani, na kutoa wewe kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa uzima tena Yesu naiachia kwenu. Pokea uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachia nguvu ya Mungu kwenye kifua chako, katikati ya kifua, hiyo fimbo iliyopiga kifuani pako, walionyanyua fimbo kupiga kifua chako, ninawalaani kwa jina la Yesu. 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 Naachia uzima. Naachia uzima. Naachia uzima. Naachia uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ninaomba muwe mnanisikiliza. Kama msikilize maelekezo, sifanyi kazi mara mbili. Nimeita watu wanaosumbua vifua. Huyu ana shida gani?